Utu basi akishabana pua wale watu wake wanavyomsifu, wewe kiboko. Utu na utulivu, mwenzako anapiga koma saba moja, anafyatua kila nyonga. Eh? Eh.
Yaani anakutana na watu.
Sasa utu eh?
Kushindanisha, huwezi kushindanisha.
Yaani huwezi hata wewe unaenda kuimba utu.
Alikiba
Kwa mfano mimi nakuza swali, ndio nyimbo yake inaokuja. Alafu Diamond anakamata mic anakuja na koma saba. Wewe mwenyewe utatikisa mguu kwenye nyimbo gani? Utu. Bana pua. Diamond anakubana pua anatafuta hela. Ha?
Utu ya yule aliyoimba kwenye nini mtu wa kasida, nani mwanamke ameimba Mariam, ameimba Mariam.
Eh, ndio kama ile. Wanamdanganya kweli, na wanaomdanganya ni hawa madini.
Haji Manara kupitia page yake ya Instagram amemtuhumu moja kwa moja aliyekuwa mpenzi wake na mwanamke wake ambaye alifunga naye ndoa Zailisa kwamba ndiye aliyevujisha video notes ambazo zimepostiwa na mwanamitandao Mange Kimambi. Moja ya clip ambazo ama video ambazo zimepostiwa kule, Haji Manara ameonekana akiwasema baadhi ya watu wa karibu yake wakiwemo viongozi wa Yanga, GSM na Gari na kina engineer na watu wengine wengi tofauti tofauti ambao kwenye voice note hizo alikuwa akiwazungumzia kwa mabaya pia. Lakini kwa upande mwingine pia Haji Manara alikuwa akimsema pia msanii Ali Kiba akisema ngoma zake watu wanampotosha, wanamsifia kwa sauti nzuri, lakini mwisho wa siku ngoma za Diamond ndio nyimbo ambazo watu wanazitaka kwenye jamii, kwa sababu ndio nyimbo ambazo watu wakisikiliza wanatikisa kichwa na vitu vingine vingi kama hivyo. Miongoni mwa maneno ambayo Haji Manara alikuwa akiyazungumza kwenye voice note hizo ambazo zimewekwa kwenye mtandao wa Mange Kimambi. Sasa Haji Manara yeye baada ya zile voice note kuvuja, kwa maana zile sauti, alimtuhumu moja kwa moja aliyekuwa mke wake Zailisa na akasema kwamba yeye ndiye aliyezipeleka voice note hizo, na akasema kuwa pia yawezekana alikuwa anaishi na adui ndani ya nyumba bila kujua, na akasema kwamba Mungu yupo atalipa hiki kwa wakati wake, kwa kila ambacho amechokifanya. Sasa Zailisa naye hajaamua kukaa kimya kwenye hili, ameamua kujibu na kuandika hivi kupitia Insta story yake. Mimi nataka nikusomee kile ambacho Zailisa amekisema hapa, alafu na wewe utaniambia pia una maoni gani kwenye hili. Zailisa yeye kupitia hizo chat ameandika hivi: kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote ndo hasa lilikuwa lengo, na ni kawaida yangu nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua mno. Please, hebu naomba uniache tafadhali. Mimi sio mwanamke wako wa kwanza mpaka umefika huo umri. Una ndoto sita, una ndoa sita na mahusiano yasiokuwa na idadi maalum. Sasa kuachana na wewe siwe tena nongwa na kunifanya shimo la takataka kuja kutupia kila uchafu wako. Ameandika, unavyosema mimi ndo nimekurekodi na kuuza ili nipate kodi. Allah Akbar. Mbona simple tu, technology imekuwa sana nowadays. I'm ready kwa gharama yote ile, tufuatilie hizo voice zimetoka kwa nani. Usitake kunitia ubaya mpya, mara hivi mara vile, sitaki kiukweli. Yani unavyoiongelea hiyo taraka azifu nilikuwa nataka sana hiyo ndoa. Bro, wewe shahidi, kutwa ulikuwa unalalamika kuwa na kudai talaka kama wimbo wa taifa, na ni kweli kuishi na wewe yahitaji mtu jasiri sana. Akaendelea kwa kuandika, hebu niache basi kama nimeondoka na figo lako kitu gani kwani sihusiki na hizo voice kukurekodi. Alafu usichokijua umejiweka kwenye kona mbaya mno, una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wananichukia hadi mimi nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah, nimetoka kwenye chuki za watu ambazo zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Jifunze kuishi na watu, umri ushaenda. We kila mtu kwako mbaya, kila mtu agombane tu na wewe, jitafakari. Akamaliza kuandika, nilikuwa bize kuhudumia wageni, Hata iko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu, nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20 uje useme Zainab mimi ndo nimekurekodi. Ah, tafadhali bana, mimi ningetaka kurekodi na kufanya unavyosema, wesi ungechanganyikiwa. Mbona hayo watu waloyasikia madogo sana, nayajua mangapi hivi? Niamue kabisa kuuza habari zako, wesi utakimbia nchi wewe, mbona pale hujaropoka? Akaendelea kumaliza kuandika, haya tuseme mimi ndo nilokurekodi na alokutumia useme watu ni nani tena? Ulivyo huna uoga wala hisani, uchagui ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki kaa mdomo. Akaandika pia case closed, naomba kila mtu aendelee na maisha yake, tusitafutane tafutane. Umezidi bana, na uache kupigia pigia watu wangu simu kutwa kunisiribia, wanakurudisha huku umekuta tu watu hawana huo uswahili, ungesutwa kila siku, kazi na umri bana. Ameandika Zailisa kupitia Insta story yake. Naambia pia na wewe nadhani kwenye hili una maoni gani, lakini ndio kile ambacho amekizungumza hapa Zailisa baada ya kile ambacho kuandika Manara. Naambia na wewe pia unadhani una maoni gani kwenye hili hapa. Hii ni Bongo Plus TV. Asante.